Mimi natoa nasaha kama mufti. Nani ambaye kwamba hajui kwamba ulevi wa aina yoyote ni madhara? Sisi bwana, kama wananchi, sio Waislamu, Wakristo, wananchi, tuna hakimu, na bila shaka tutaona hakimu ametoshea baina ya salabiyati na ijabiyati, baina ya negative na positive. Nifanye nini? Hawa wataka, hawa hawataki, ndilo lilioko. Hata nasikia imefika kwamba labda tuongeze ushuru. Si dawa, si dawa. Maadamu wewe utaambiwa tusiuze hizi kwenye mashule, watatoka kwa maguu hata kama ni kilomita ngapi, watakwenda kufuatia tu. Maadamu wataka, na tuelewa mwanadamu kiwa hataka, ataka nini? Kile kitakacho, atakwenda hata kama mbinguni. Mazungumzo tulizungumzwa hapa ni mazungumzo yamo na ndani ya Qur'ani yetu tukufu. Kwa neno moja tu Qur'ani yatuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitie katika mateso. Na nina imani maneno kama haya yamo ndani ya Biblia pia, usijitese, sababu dini za Mola zaamrisha afia, taa, ibada, usijitese, yamo. Sisi ni kusimama kwa kila hatua tunayoiweza. Serikali tuna hakika ilikataza jambo kama hili kabla Kenya haijapata uhuru. Ilikataza ulevi wa aina yoyote, na sheria hizo zikaliko mpaka sasa. Kitu gani kinatushinda kumwambia hakimu pitisha? Hukuanza wewe, hili jambo liko zamani ndani ya serikali yetu. Aina yoyote ya ulevi umeharimishwa, na wanakanuni wayajua zaidi haya. Sisi twakuomba kama sura tulokuweka, tumekuweka ututumikie. Na jambo hili hakuna atakayekukulaumu, sababu limo ndani ya serikali kwamba ulevi wa aina yoyote ni marufuku. Hiyo ndio dawa. Tutatishwa, oh, mkifanya hivi na sisi tutafanya hivi, tutawakosesha hivi, tutawakosesha. Sisi tukisimama kikweli kweli, tukaondosha rangi, tukaondosha dini, tukaondosha ubaguzi, tukawa ni wanadamu kwa sifa ya mwanzo kwa sote, lazima serikali tusikize. Tutatishwa, si kwamba hutishwi, pengine hata haya ni yanenayo mimi naweza kutishwa.